Kufikiri kwako, kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wanao kula chakula cha mwili na kinywaji cha chakula cha roho na kinywaji cha roho?
Haya, mpe huyo.
Luka 15
Wewe eti ni watu gani wanayekula chakula cha mwili na mkate? 6:26 wanayekula chakula hicho wana sifa hiyo.
6:26 Luka.
We Yohana,
Yohana.
Yohana, sifa yenu ni hiyo tu nyie.
Yohana 6:26 Yohana inasema ngoja kidogo.
Inasemaje? Fanya haraka.
Na kazima haka kanapiga kelele. 6:26 Yohana inasema, Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Mpe maiki.
Nimekuuliza kati ya Waislamu na Wakristo, usiniambie ni Wakristo au Waislamu, ndio nataka hivyo.
Subiri. Ni ninyi mnayekula. Subiri. Ni ninyi mnakula, lakini Yesu anasema
Siko kwa Yesu, nataka uniambie, jibu swali.
ni ninyi, ni ninyi.
Kati ya Wakristo ni sisi Wakristo?
Subiri basi. Ninyi ndio mnayekula mkate. Mkate huo unaujua?
Siko huko, nimeuliza swali kati ya Wakristo na Waislamu ni sisi.
Ni ninyi.
Asante sana.
Mnakula nini?
Chakula cha roho, kinywaji cha roho. Sasa
Hicho chakula kinaitwaje?
nimekuuliza tu hivyo, alafu
Ajibu kwanza, jibu swali. Hicho chakula mnachokula nyinyi cha roho, mnalishwa katika makanisa yenu, kinaitwaje?
ni mkate na damu ya Yesu Kristo.
Sasa mpe huyo.
Bado
Mpe huyo kwanza tuangalie mkate. 9:12 Ezekieli. 9:12 Ezekieli. 12 Ezekieli.
9:12 Ezekieli
4:9, 4:9 Ezekieli. Nyie si ndio mnayekula? Sasa mkila nyinyi na sisi nataka tule.
inasema 4:9 Ezekieli, pia ujipatie ngano na shayiri na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate.
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo. Sawa. Mpe maiki. Kwa hiyo unajifanyia nini?
mkate sio swali hilo.
Mpe huyo, mpe sasa. Maliza.
Mkajifanyie mkate kwa vitu hivyo kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 10, siku 390 utaula. Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake, nawe utakunywa maji kwa kuyapima.
Ndiyo.
Sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake, nawe utakula kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Mpe maiki. Kwa hiyo mkate huo utaokwa juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa nani?
Wa mwanadamu.
Mpe maiki.
Naomba nikujibu swali lako.
Mpe kwanza, mpe amalize. Soma nyuma ya Biblia, mashonde ni nini? Usilete ujanja. Si mnakula mkate bwana.
Mashonde mashonde
Ni nini? Ni nini?
mavi makavu.
Mpe maiki. Mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Kwa hiyo nyinyi mnapoenda kula mkate, mnakula nini?
Mimi umesema nikujibu swali.
Jibu kwanza swali. Jibu kwanza swali. Nimesema hivi, kwa hiyo ukila mkate mnakula nini?
Hii mashonde aliyosema huku hii mashonde aliyosema huku
Ipo kwanza, umeiona?
tofauti na hii inaongelewa hapa. Vitu hivi ni vitu hivi.
Kwanza soma mwenyewe. Soma mwenyewe. Musa.
Usitake kutapeli watu wewe.
Musa, soma mwenyewe mashonde ni nini?
Nasoma mwenyewe.
Soma mwenyewe.
Usitake kutapeli watu hapa.
Soma maneno ya nini?
Mimi nimetoa haya, wewe unaanza maneno tena ya nje.
Hii hapo lete tafsiri. Unajua nilikuwa nini wewe ipo.
Wapi wapi?
Hiyo hapo, hiyo hapo chukua. Unaleta ujanja hapo.
Leta ujanja.
Uongo hapa iko wapi?
Haya.
Hiyo hapo hiyo.
Haina hii sasa.
Haina, chukua hiyo hapo.
Haya, chukua.
Hiyo hapo.
Hii hapa, hii hapa.
Hiyo hapo, angalia.
Usome mwenyewe.
Soma mwenyewe.
Usome mwenyewe.
Kwenye M. Unaleta ujanja hapo.
Usome mwenyewe.
Umeiona?
Mashonde.
Ni nini?
Vile vile.
Nini?
Mavi makavu.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Hii hapa.
Soma. Soma mwenyewe, soma mwenyewe.
Soma.
Soma mwenyewe. Soma hiyo hapo.
Hii mashonde. Tusome Ezekieli aliyoisoma.
Soma, nasema hivi.
Ezekieli aliyoisoma hii Ezekieli.
Hebu mpe maiki. Hebu mpe maiki. Unajua hapa hatuji kushindana, hapa tunasoma vitabu. Kama ulikuwa unakula kitu ukijui, sasa leo umeshakijua, bora uache, acha ujanja. Sasa unataka na sisi tukale kinyesi? Wewe bwana, vipi? Jamani, huyu vipi huyu? Sisi hatuwezi, sisi tuna akili zetu bwana. Eti nani anayekula mkate kati ya nyinyi na sisi? Nyinyi. Mpe maiki. Na kupigia na 9 hapo, utafanya mchezo.
Na ni hivi, fundishe watu. Kwa sababu hapa naona inaanza matusi, naomba tufundishe watu.
Tafadhali hebu chukua maiki.
Naomba nisome.
Chukua maiki, usiseme uongo.
Wewe umeshindwa hoja. Andiko sila, hebu soma mwenyewe.
Hebu soma kwenye Biblia ile andiko lipo alipo.
Sawa, sawa lipo.
Lipo alipo.
Itafsiri au nani alitafsiri andiko inasema kwamba
Ngoja kwanza, andiko hilo kwenye Biblia nilokupa lipo alipo.
andiko alipo, hiyo ni tafsiri.
Tafsiri inasema mashonde ni nini?
Hiyo tafsiri ya mtu
Ndio.
Imo ndani ya nini?
Iko ndani ya kitabu gani?
inasema kwamba mashonde mavi makavu.
Ni nini? Kwenye kitabu gani?
Kwenye kitabu hiki Biblia.
Kitabu gani? Biblia eh? Kwa hiyo inasema mashonde ni nini?
Nimeshasema.
Takbir! Takbir! Chukua maiki Musa. Wewe unaleta ujanja. Basi jamani, hata hili nalo kusema. Mnajua mizigo mingine kama mwezi kubeba bora mseme. Tutakubebesheni mizigo nyinyi mpaka kiama. Kila siku tutakubebesheni mzigo. Mpe maiki. Andiko gani? Subiri.
Naomba niulize swali la mwisho alafu utaniuliza.
Subiri. Subiri. Subiri.
Zamu kwa zamu.
Subiri.
Naomba niulize swali.
Swali subiri. Nilikwambia hivi wewe, tulimalizana, nikakwambia nataka nikuulize swali. Nikakuuliza swali ukanirusha ukasema subiri. Kati ya ninyi na sisi anayekula mikate ni nani? Jamani, aliniuliza kuniuliza. Nikakwambia mnayekula mikate ninyi. Yaani kwenye Biblia Yesu anasema Wakristo mtapata uzima wa milele.
Kama tuelewani, naomba niulize swali. Nimesha kujibu Yohana 3:16.
Mpe huyo maiki, mpe huyo maiki. Mnajua wewe una matatizo. Wewe kama utaipata aya hiyo hiyo kwamba Wakristo watapata uzima wa milele, upate wewe. Yaani wewe ukipata andiko hilo, basi akibaki duniani Muislamu itakuwa ni bahati mbaya, wote watabatizwa kama utapata andiko. Yaani Muislamu aone andiko linasema Wakristo watapata uzima wa milele au Muislamu tena Yesu aseme andiko hilo hamna, halipo wala halitokei wala hakuna kafiri yoyote mfano wako anayeweza akaja akatoa, hayupo. Mimi nachukua permit hapa kwa Waislamu wote hapa waliokaa, ukitoa andiko hilo basi wallahi wa billahi wa talai, mimi naanza kuwa Mkristo hapa na kesho naimbisha kwaya. Toa andiko hilo, mpe maiki.
Sasa mwalimu, nasoma aya moja kwenye Qur'ani.
Sikiliza kwanza, sikilize. Kama andiko lipo sema lipo, hakuna sema andiko hilo sina. Unalo andiko kwenye Biblia, Yesu anasema Wakristo mtapata uzima wa milele.
Andiko ndio nilitoa. Kama ukubaliani nalo basi sina haja ya kukulazimisha.
Wewe na Yesu anasema kweli nani?
Anasema Yesu.
Mpe huyo maiki. Wewe unaweza kupata uzima wa milele. Wewe unaweza kupata uzima wa milele. Upate wapi? Yaani ulemavu alafu upate uzima wa milele. Hayo si maneno ya uongo hayo. Biblia inakataa hiyo. Musa 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Naam.
15 Wakorintho wa kwanza inasema
18 inasemaje? Inasemaje?
na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyeje? Mpe maiki. Unasemaje?
Mimi nataka niulize swali langu.
Lingine unataka uliza lingine?
Ndio.
Kwa hiyo hili tumeelewana.
Tumeelewana.
Tumeelewana kwamba andiko la Wakristo kupata uzima wa milele halipo, sawa?
Mimi najua ninavyojua na wewe utakavyojua.
Nasema hivi, subiri kwanza. Tumeelewana mimi na wewe kwamba andiko linalosema Wakristo watapata uzima wa milele halipo, sawa?
Mimi nimesema hivi, mimi huko siko.
Sasa wewe kama haupo, mimi ndo niko hapo, kwamba tumekubaliana mimi na wewe kwamba andiko gani Wakristo wanapata uzima wa milele. Wewe hapo ni mwanaume, unaweza ukaleta msaada nyuma hapo, ndio.
Sikiliza nikwambie. Natoa andiko alafu baadaye nakujibu. Natoa andiko alafu nakujibu basi. Mbona unataka umeandika vitabu viseme.
Haya, toa andiko, toa andiko. Haya,
Nasoma Qur'ani 17:80.
haya,
Sema.
Mazinge,
naam.
Nasoma.
subiri, subiri, subiri. Hawa wana kanuni mbaya hawa. Subiri, toa aya katika Biblia.
Wapi nasoma?
Mwalimu Isa, hebu tulia.
Mbona nibana?
Wewe Musa, Wakristo wote duniani wanasema Muhammad si mtume, wanasema Muhammad anafuga majini, Muhammad hakupewa utume.
Naam. Naam. Naam.
Leo tutakuona ajabu tena, wewe mtu ambaye si mtume unataka umtetee akutetee wewe upate peponi. Qur'ani hiyo Musa sio yake huyo. Toa andiko kwenye Biblia, Wakristo mtapata uzima wa milele. Qur'ani ni ya maneno ya mtume, nyinyi mnamwamini, si mtume, hawezi akakusaidia weye. Toa andiko kwenye Biblia. Kama huna, sema andiko hilo sina, ila Mazinge kama haya unayo nionyeshe. Inawezekana huijui, mimi nikakuonyesha. Haya, toa andiko hilo.
Andiko hilo ninao lakini sitoi.
Takbir! Musa, chukua maiki. Si umeona balaa hilo? Andiko hilo nalo, lakini mbona hamtaki kujibu? Andiko hilo analo, lakini kama andiko hilo unalo lakini utoi. Musa 38:3 Ayubu.
Naam. 38:3 Ayubu inasema jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie.
Sawa. Usemeje? Sasa nataka nikujua kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu andiko unalo utoi. Sasa kuna sifa mbili. Ukiulizwa mwanaume unajibu, ukikaa kimya najua wewe nafasi yako ilikuwa huku. Sasa unalo andiko kwenye Biblia, Wakristo watapata uzima wa milele. Haya, toa kama mwanaume.